Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo duniani, mimi naitwa Jafar bin Abdurrahman, niko karibu kabisa na mzee wangu mzee Abdul Karim Michael Flano. Ni mzee katika harakati za dini, na yeye alikuwa si Muislamu awali, lakini kwa sasa yuko ndani ya shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nimekuleteni video hii fupi kwa ajili ya kuwajuza ndugu zangu wote kwa ujumla wenu Waislamu ambao mko tayari kushiriki katika masuala mbalimbali ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Hapa tulipo ni eneo la Manga, mkoa wa Singida, Tanzania. Eneo hili limetolewa wakfu na Waislamu wa eneo hili kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, yaani nyumba ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Hivyo basi wito wao kutokana na hali zao na mambo yao yalivyo, wametuomba nasi pia tumekubali tuwanadie harakati hii ya Allah Jalla Jalalu kwa watakaopenda kufadhili na kuwajengea walau msikiti mdogo Waislamu wa hapa, kwao itakuwa kheri, pamoja na chumba kimoja cha madrasa, ili mradi waweze kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hivyo basi nasema na nakutangazia wito huu popote pale ulipo. Ili eneo kama unavyoliona ni kubwa tu, mashallah. Kote huku mpaka hivi ni eneo la kiasi, lakini linatosha kabisa kwa ujenzi wa msikiti ambapo watu wakafanya ibada zao kwa utulivu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema kwenye Qur'an, hal adullukum ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum ala tijara tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wal yawmil akhir wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema, enyi mlioamini, je, nikujulisheni biashara ambayo itawaokoa na adhabu iumizayo? Basi ni kumwamini Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na kupigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali na nafsi. Hili eneo linataka mali, hili eneo linataka nafsi. Yoyote atakayekuwa tayari insha Allah, karibuni kwenye hii neema. Baba yangu, unawaambia nini kwa ufupi?
Mimi alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim.
Sauti kidogo.
Ninachoweza kusema kuambia Waislamu popote walipo duniani, kila Muislamu aliyejaliwa neema na Mwenyezi Mungu ya kumiliki chochote, basi ni kuungana na familia hii ama na ndugu zetu hawa waliotoa eneo lao la ardhi kwa ajili ya kuisha dini ya Mwenyezi Mungu, kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, watu wafanye ibada.
Naam.
Basi Waislamu tunawaalika kuungana na ndugu zetu hawa waliotoa eneo hili kwa ajili ya kupata jengo la kufanyia ibada, jengo la kutolea elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna utakachokipoteza kwa kiwango chochote unachoweza kukifanya, kiwe ni kidogo kwa namna uonavyo, lakini maadamu umekitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakika utachikuta.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na hizi ndio kazi na ndio maeneo ya kuyakimbilia katika kuyaandaa makaburi yetu kabla hatujafa.
La mwisho, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, yale yote mtakayotanguliza katika mambo ya kheri mbele yake Allah tutakwenda kuyakuta. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, karibuni sana kwenye neema hii.
اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض.